Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واستمعوا واعتبروا رحمكم الله.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastarshiduh wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nakuhusieni kwanza kabla sijahusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tumche yeye na wala tusende kinyume na yeye katika matendo yetu na katika maneno yetu, na wala tusiingize mzaha katika maswali ya serious na serious tukafanya hayana maana. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake tukufu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Asli ya aya hii pale inaanza idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Idh yatalaqa almutalaqiyani, pale wanapokutana wenye kukutana wawili, anil yamin, yule malaika wako wa mkono wa kulia, wa anil shimali, na wale malaika wako wa mkono wa kushoto, qaid, anasubiri. Ma yalfidhu min qawlin, halikutoki neno lolote, neno lolote likiwa kubwa likiwa dogo, ikiwa la ukweli, ikiwa la masahara, ikiwa la upuuzi, neno lolote, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa neno hilo linaye ambaye analisubiri, analiandika na kulidhibiti. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, kwa hiyo kutokana na aya hii na aya nyingine tunatakiwa tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yetu na katika vitendo vyetu, tusiingize uongo ndani yake na wala tusiingize mizaha ya kipumbavu ndani yake. Haidhuru, Uislamu unaturuhusu sisi kufurahi, kupendana, lakini katika maneno yetu, katika kufurahishana kwetu, tuhakikishe kwamba tunaingiza maneno ya ukweli, sio mizaha ambayo ya uongo, mizaha ya hatari hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, rahimallahu abdan, Mwenyezi Mungu anamrehemu mja yoyote, qala khaira, atakayesema khairi, faghanima, akafaidika na yale maneno yake ya khairi aliyosema, au sakata, au akanyamaza kabisa, ansuin, kuhusiana na jambo la uovu, fasalima, ili apate kusalimika. Yote hii, aya hii na hadithi hizi zote hizi zinatufundisha kwamba katika maneno yetu, katika mizaha yetu, tuingize na ukweli ndani yake, tusiseme uongo hata kama tunafanya mzaha. Ibadallah, na ndio maana wanachuoni Allah arehemu wakaweka vidhibiti katika maswali mazima ya kufanyiana mizaha, mizaha katika matendo, mizaha katika maneno. Kidhibiti cha kwanza kabisa walichokiweka wanachuoni kwamba ule mzaha utakaoufanya uhakikishe kwamba ule mzaha unaofanya ni mzaha ndani yake unakuwa ni wa kweli, maneno unayoleta pale ni ya kweli, sio unaingiza maneno ya uongo, kwa sababu watu wanafanya mizaha lakini wanafanya mizaha ya uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana zaimun bibaitin fi wasati aljanna liman taraka alkadhib wa in kana maziha. Mtume anasema ana zaimun, mimi nachukua dhamana. Mtume anachukua yeye dhamana, bibaitin, ya kupewa nyumba, fi wasati aljanna, katikati ya pepo. Katikati ya pepo utapewa nyumba wewe. Kwa nani huyo? Liman taraka alkadhib, kwa yule ambaye ataacha uongo, ataacha kusema uongo, wa in kana maziha, hata akiwa anafanya mzaha.
Kumbe tunafundishwa hata katika furaha zetu tunapofanyiana masahara, basi yale masahara tunafanyiana tufanyiane katika maneno ambayo ni ya kweli na wala tunasema maneno ya uongo. Kidhibiti cha pili walichokiweka wanachuoni katika maswali mazima haya ya mzaha, mzaha usivuke mipaka. Maana kuna watu wengine wanavuka mipaka na wanasababisha ile mizaha ambayo inavuka mipaka mpaka wanasababisha unapatikana uadui. Watu wanakasirika, wanatukanana kwa sababu ya mizaha. Mzaha wa namna kama hii ni haramu, haufai, na anayefanya hivyo anapata madhambi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, wailun wailun lilladhi yuhaddithu hadithin, ole wake, adhabu kali kwa yule ambaye atakuwa anazungumza mazungumzo liyudhhika bihi alqaum, ili kwa lengo achekeshe watu, afurahishe watu, wayakdhib, lakini ndani yake anaingiza na uongo. Wailul lahu, wailul lahu. Mtume anasema ole wake huyu mtu huyu, ole wake. Anataka kufurahisha watu lakini anaingiza na uongo. Kwa hiyo wanachuoni wakaliona hili na wakaiona hadithi hii na wakaweka kidhibiti hichi kwamba mzaha usivuke mipaka. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kidhibiti chengine katika walichokiweka wanachuoni katika maswali mazima ya mzaha, mzaha usiudhi katika nyoyo za Waislamu. Usiupeleke ule mzaha mpaka ukawa ni maudhi, ikawa ni makero, ikawa ni matatizo. Hii ikitokezea inakuwa sasa huu si mzaha tena, inakuwa ni hatari. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanamfanyia uadui mtu mwingine kwa sababu ya mzaha wake tu. Uislamu umeweka vidhibiti hivi, tusifanye enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kidhibiti chengine katika vidhibiti vya kudhibiti ule mzaha ambayo tunaendelea kufanya katika jamii zetu, mzaha huu usidumu kwa muda mrefu. Ikawa wewe kila kati wewe uko katika mzaha tu, kila muda wewe uko katika mzaha tu. Hapa hatujaja kufanya mzaha mzaha. Haya maisha tulioletwa ni maisha ya kweli kweli, si maisha ya mzaha. Kwa hiyo usikithirishe wala usidumu sana tena sana katika kufanya mzaha. Na hapa pia wanatahadharishwa wazazi. Wazazi ndo sisi tunatahadharishwa tusifanye mzaha sana kwa watoto wetu, na mizaha mengine inakuwa ya kiuongo. Unamwambia mtoto njoo chukue, kwa mathalan njoo chukue kitu kadhaa, lakini akisogea pale anakuwa kwamba imekuwa kama ni chambo unataka kumkamata. Hii haifai. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona mama mmoja akiswahaba akimwita kijana wake ampe kitu. Akamwita kijana wake njoo chukue. Mtume akamuuliza, hicho unamwambia njoo chukue, ulikuwa unacho kweli? Akaambia ndio. Akaambia laiti ingelikuwa uongo unamdanganya tu, basi kwa sababu hiyo hiyo ingekufanya wewe uende motoni kwa mzaha huo, kwa maneno hayo tu ya uongo. Kwa hiyo lazima tuwe makini hapa wazazi, lazima tuwe makini tunazungumza nao nini vijana wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tumari akhaka, la tumari akhaka, usicheze tu kiupuuzi upuuzi na ndugu yako, usimtanie tu kiupuuzi upuuzi na ndugu yako, wala tumazihuhu, na wala usimfanyie mzaha, wala ta'id mau'idan, na wala usimwahidi jambo lolote, fatukhlifa, halafu ukahulitekeleze. Ibadallah, lazima haya tuatizame katika namna yake. Mzaha haufai, na mzaha mwingine ule unaofanywa na vijana, mizaha ya hatari. Pengine anaweza akawa na Vespa, anaweza akawa na gari, anampelekea kijana mwenziwe njiani na husababisha hatari. Pengine ile gari ikamgonga ama kile kichomo kikamgonga. Hizi hazifai kabisa hizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yahillu limuslimin, haifai kwa Muislamu yoyote, an yurawwi'a muslima, kumtisha Muislamu mwenziwe. Haifai wewe kumtisha Muislamu mwenzio. Ibadallah, Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallah maratan thaniya. Na kuhusieni enyi waja wa Mwenyezi Mungu kama mnavyostahiki kujisia na mimi nafsi yangu, na kuhusieni tena kwa mara ya pili juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yetu na katika vitendo vyetu. Ibadallah, asli katika haya maisha yetu ni maisha ambayo ya ukweli, maisha ya serious, si maisha ya kukaa muda wote ukawa wewe unacheka tu, unafurahi tu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau taalamuna ma a'lam, laiti kama nyinyi mngelijua yale ambayo mimi ninayajua, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira. Basi kwa nini mngelicheka kidogo, mngelicheka kidogo, wala bakaitum kathira, lakini mngelilia sana. Kwa nini maswahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini unasema maneno haya? Mtume anasema kwa sababu mimi nimeiona pepo na moto, lakini kwa vile pepo nilivyoiona na nikiwaangalia hao watafutaji wa pepo wamelala, na nilivyouona moto nikiwaangalia hao ambao wanafanya matendo haya ndio kwanza wamelala na wao. Watu wanafanya masahara tu, wanafanyiana mizaha tu. Na ndo kwa nini leo tukaileta hutuba hii. Tumeileta hutuba hii kwa sababu ukiingia katika jamii zetu ndani ya mitandao utakuta watu wanaeneza mizaha ya kuikashifu dini yetu. Inarushwa katika sehemu tofauti, mambo ya Facebook, sijui ma WhatsApp na kadhalika. Watu wa sasa wamevuka mpaka sasa wanaingia kuingiza mzaha ndani ya dini. Anaonyesha watu, anaonyeshwa mtu anaswali, katika kuswali kwake anaonyeshwa mtu huku anaswali, simu naita, anakuja mtu kuichukua, anaikamata simu huku anaswali. Hawa wanafanya makusudi. Wengine wanaswali, inakuja kauli, shika lebi yako, usituletee manuizi hapa. Wana act yale. Hii mizaha imezidi na sisi hata habari hatuna. Ukiona ile wewe utamrushia na mwenzio, na mwenzio atamrushia na mwenzio. Tusifanye hivi. Ile mizaha ya dini wewe ukiona futa, ili isienee. Ni hatari hii, na ndo maana hizi nyoyo zetu zinaanza kufa kidogo kidogo. Watu wanafanya sasa kweli, sasa wanachana misahafu, wanachoma misahafu, wanakashifu dini. Lakini ukijiangalia wewe baada kulisikia hilo na kuliona hilo, moyo wako hata habari hauna, habari huna kabisa, kwa sababu tushazoea haya na tushazoeshwa haya. Kwa lazima unatakiwa ujibadilishe. Ukiona hivi vitu ujiengeze, sio unaanza kuvirusharusha tu, tizama huyo, tizama huyo. Tusifanye mizaha katika dini, maana tumeitoa katika maisha yetu, tunaleta mambo ya kiuongo uongo mpaka tunaingiza katika dini zetu. Mtume anasema lau taalamuna ma alam la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira. Laiti mngelikuwa mnajua, mnayaona, mnayajua yale ambayo ninayajua mimi, basi vipi mngelicheka kidogo tu na mngelia sana. Kwa sababu haya maisha yetu ni maisha ya ukweli kweli, si maisha ya kufanya masahara masahara tu. Watu wanaingia paka misikitini bado wanaendelea na mizaha tu, paka sehemu za kutilia udhu wanaendelea na mizaha tu, na mizaha mibaya mibaya. Lazima tutanaba ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu. Mmoja katika wanafiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anarudi Tabuki, alikuwa anazungumza wakati anarudi vitani Tabuki, anazungumza kwamba hawa maswahaba Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwaona hawana lolote zaidi ya kuwa na matumbo makubwa tu, alafu woga vitani. Maneno yale yakafikishwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba fulani anasema kadha juu ya maneno haya, lakini akawahi kufika yule akamwambia yule mnafiki akamwambia Mtume, kunna nakhudhu wa nal'ab, ilikuwa tumezama tu katika michezo na tunacheza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, abillahi, mnafanya maskhara kwa Mwenyezi Mungu, wa ayatihi, na mnafanya maskhara katika aya za Mwenyezi Mungu. Kuntum tastahzi'un, nyinyi ndo mnafanya mzaha katika maeneo haya, mnafanya mzaha Mwenyezi Mungu, mnafanya mzaha aya za Mwenyezi Mungu, mmevuka mpaka. Kad kafartum, kwa hakika nyinyi mshakufuru. Mshakufuru. Yule anamkamata mtume miguu yake, mtume yuko kwenye farasi wake, anamkamata mtume miguu. Ya Rasulullah, tulikuwa tunacheza tu, anakwambia kad kafartu, wala mtume hamuangalia saa. Anasema kad kafartum, tayari nyinyi mmefanya kufuru baada imanikum, baada kuwa na imani. Hii ni hatari jamani. Kwa lazima haya mambo tuyakamate, tuyatizame kwa namna yake. Tukitoka hapa katika hutuba hii, katika msikiti huu, tuchukue azma, kama tunafanya mizaha iwe ya halali, iwe ya maneno ya kweli, sio maneno ya uongo. Na kuna jambo jingine la kusikitisha katika miji yetu, katika mitaa yetu, katika swali hilo hilo la kufanyia mzaha dini, wanafanyia mzaha watu ambao labda wamekamata zile sunna. Pengine mtu ameweka ndevu, anafanyiwa mzaha. Pengine mtu kanzu yake imekuwa fupi, ameifupisha, anafanyiwa mzaha. Pengine mtu kavaa kilemba, wanamfanyia mzaha. Tusifanye hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, hakika wale waovu, kanu walikuwa, minal ladhina amanu, kwa wale ambao wameamini, yadhhakun, wanawacheka. Tizama wale wako vipi, ndo nani wale? Wa idha marru bihim, na pale wanapopitia wale watu kama aina kama hiyo, wanapopita mbele yao, yataghamazuna, wanaanza kukonyezana. Tizama, ndo hao hapo, ndo hao hapo. Ni makosa haya, na aya nzito hizi zinakuja. Wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin. Sasa na wanaporudi majumbani kwao, sasa mtu anarudi katika familia yake, mkewe, watoto wake, anaanza kumhadithia. Fakihin, wana furaha, ana furaha, wana furaha. Nimemuona fulani hapo vikanzu, nimemuona fulani vilemba, wale visuruali, wale ndevu chafu. Ni makosa haya, aya nzito hizi. Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha ra'awhum qalu, na wanapowaona husema inna haula'i ladhalum, kwa hakika hawa wamepotea. Huu si Uislamu, kuvaa visuruali vile, kuweka mandevu kama yale, sijui kufanya kuweka vilemba kama vile. Huu si Uislamu. Wanaona wamepotea wale wenzao. Wama, lakini Mwenyezi Mungu anamalizia aya hii anasema, wama ursilu alaihim hafidhin, na wala nyinyi hamkutumwa kwa wao ndio muanze kuwadhibiti, kuwafuatilia. Hujatumwa wewe kumfuatilia huyo aliyeweka ndevu au alokata alofanya nini kanzu yake fupi na kuweka vile. Hukutumwa hilo. Fanya kazi yako wewe, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa haya yote haya yanaingia na yamo katika jamii zetu, na sisi humu ndani misikitini humu tunaingia tunafanyiana mambo haya. Haifai Waislamu, haifai kabisa, hatutaki tufanye hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuelezea katika namna kali mno. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwachia yule anajikokota, sahaba anajikokota na makokoto. Hadithi inasema anajikokota miguu yake, anamuomba radhi mtume. Mtume anamwambia hapana. Mtume ameelekea mbele wala hamtazami kabisa, kuonyesha ubaya wa haya mambo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Warda Allahumma an jami' sahaba ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. اعتدلوا وتقاربوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي، نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم